Mapinduzi. Mama Samia ameyafanya mengi. Kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Kilimanjaro tumepata pesa nyingi sana. Tumepata bilioni 1.4 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambayo miradi hii ni pamoja na hii ya maji, ni pamoja na ya barabara, ni pamoja na mashule, ni pamoja na umeme na mingine ambayo tumeshaiona na tumeshuhudia. Nani kama Mama Samia? CCM oye! Ilani hii hapa. CCM oye! Hii ilani Anna Kilango ameitengeneza kwa ajili ya jimbo la Same Mashariki. Mmepewa vitabu hivi mnavyo, yaliyoandikwa mmeyaona, yaliyofanyika mmeyaona, ahadi ya miaka 5 aliyotekeleza mmeziona. Si mtu wa kujifunza Anna Kilango, ni mtu wa kuendeleza maendeleo. Lakini mnamuona Anna Kilango hayuko peke yake hapa, kwa sababu Anna Kilango hawezi akafanya peke yake. Mheshimiwa Rais kazi yake ni kupelekewa changamoto zinazohusu wananchi wake katika jimbo. Anayepeleka changamoto hizo si mwingine ni Anna Kilango Malecela. Ana katika ilani yake ya utekelezaji amemweka yeye Mheshimiwa Rais wake na yeye mwenyewe wametekeleza kwa pamoja. Nini maana yangu? Ana amepeleka changamoto pale, alipopeleka changamoto bungeni, Mheshimiwa Rais akazichukua. Nyinyi ni mashahidi. Katika zoezi la kumtua mama ndoo kichwani, mmepata mradi wa maji Kihurio ambao Mheshimiwa Rais mama yetu kipenzi, mwanamke anayezijali shida za wanawake, ametoa bilioni 4.9, yani bilioni 5 kasoro ka kitu kidogo, akawaletea wananchi wa Kihurio, walengwa wakubwa wa maji tunatambua ni akina mama. Mama Samia oye! Anna Kilango oye! Machengara CCM oye! Lakini hakuishia hapo, Anna Kilango ameenda kuzipeleka changamoto za vituo vya afya. Sasa hivi mnavyo vitano, si kweli? CCM oye! Hakuishia hapo. Sisi Same Mashariki, miaka nenda rudi, tumekuwa tuna shida ya barabara, barabara ambayo ndio uchumi. Bila barabara kuna uchumi? CCM oye! CCM oye! Jamani, si tunalima mipunga hapa hivi, ula munga wetu tukiusha kamcheleo hivi unaweza ukasafirishwa bila barabara? Lakini sasa hivi tunaona mafuso yanaingia, mashine zote tukipita barabarani, mashine zote zimejaa mafuso, wanapakiza michele kwenda kuuza nje ya jimbo hili la Same Mashariki. Nani kama Anna Kilango?
Hakuna.
Anna Kilango analala akiota. Anna Kilango analala akiangalia nini ambacho kimekasoro, kimepungua katika jimbo langu. Kila akienda akirudi bungeni, mnamuona ni mbunge ambaye akisimama ndani ya lile bunge ni lazima asimamie jimbo lake, changamoto zake na zinatekelezwa. CCM oye! Nyinyi ni mashahidi, naona mawaziri wangapi wanakuja hapa katika wizara mbalimbali. CCM oye! Sasa sisi tumekuja hapa, tumekuja kuziomba kura za Chama cha Mapinduzi. Waswahili wanasema chanda chema huvishwa pete. Samia tutamvisha pete ya utendaji wake mzuri, ambao pete yake ni kura. CCM oye! Pete yake ni nini? Na kama mnavyojua katika chaguzi mbalimbali, mama yule anakuwa wa kwanza katika vituo.
Ni wale wanaamka asubuhi na kwenda kutekeleza wajibu wao wa kupiga kura. Na sisi tuigeni mfano wake, twendeni tukapige kura. Tukimaliza kupiga kura, twendeni tukapumzike. Siku kwanza ni siku ya mapumziko, tukapumzike nyumbani kwetu na familia zetu, inapendeza zaidi. CCM oye! Lakini wanasema mtoto mtiifu hula chake. Hivi mmezitoa kura nyingi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mmezitoa kura nyingi kwa Anna Kilango Malecela, mmezitoa kura nyingi kwa Marianne. Jamani, kile cha mwenzake mtapewa, nyie hampewi. Usemi huo umekamilika au hujakamilika? CCM oye! Mama Samia au sisi wana CCM tunaposimama mahali popote kuomba kura, tunaomba mafiga matatu. Tunaomba mafiga matatu kwa sababu tunajua sana sana, hata nyinyi wanawake mnajua, pamoja wanaume mnajua, mafiga mawili hata siku moja sufuria haikai. Ine kwa du ine mengeleta du kidogo inaitika kana dakika itike, inaitika kana dakika itike. Tunaomba kura Chama cha Mapinduzi, tunaomba kura mafiga matatu kwa maana ya rais, mbunge na diwani. Hii itamrahisishia kuwaletea maendeleo wananchi wake. Hana tena kulu iliyoingia katikati. CCM oye! Hiki ndio chama kitakachounda serikali. Mheshimiwa Rais wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa diwani wa Chama cha Mapinduzi. Tunaombeni kura tuwaletee maendeleo. Kilango Malecela oye! Marianne oye! Natambua mna hamu sana, mna hamu ya kumsikiliza mbunge wenu mteule kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Niseme jamani, mmemuona Ana anang'ara hang'ari. Nasubiri tarehe 29, sio?
CCM oye! Nkongei hoye! Kihurio hoye! Here wa kunu kunu Nkongei ndehedi. CCM oye! Leo nimepata faraja ya kuja hapa Nkongei. Sisi tunachaguliwa watano, tunaochaguliwa na wananchi kwa siasa za nchi yetu tuko watano: mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, diwani, na kuja ni mbunge, wa mwisho ni rais. CCM oye! Mbunge nawawakilisha ndani ya bunge, mimi nawakilisha na serikali, mimi nawawakilisha serikalini ili mfanyiwe na serikali. CCM oye! Mimi pale bungeni, mimi nakutana na serikali, nakutana na Samia. CCM oye! Nakutana na Samia na serikali yake. Natafuta umeme, natafuta barabara, natafuta vituo vya afya, natafuta vile vikubwa. Mwenzangu anakwenda anaingia halmashauri, akiwa pale halmashauri vingi vinatoka serikali kubwa vinamfuata pale halmashauri, anavileta huku chini. Sisi tuko, mwenzangu yuko na serikali ya halmashauri, mimi niko na serikali kuu ambako nakutana na rais moja kwa moja. CCM oye! Na katika sisi wabunge, rais ndipo anapochagua aunde baraza lake la mawaziri. Kwa hiyo wabunge na rais ni watu ambao wana uwezo wa kutengeneza serikali. Maelewane twao eh? CCM oye! Diwani ni muhimu sana, na mbunge na rais.
Watoke chama kimoja. CCM oye! Nchi gani nimwilile Nkongei? Samia kwa mara ya kwanza tangu tumeitwa Tanzania tuna muombaji urais ambaye ni mwanamke. Samia ni mwanamke wa kwanza kuomba urais kwenye nchi yetu. CCM oye! Kazi hiyo inafanywa na wananchi wote kutafuta kura. CCM oye! Lakini kina mama tunapashwa tutafute kura kwa nguvu zaidi. CCM oye! Ikiwa ni mara ya kwanza tuna mwanamke mwenzetu anaomba kura kwa wananchi. CCM oye! Kuomba kura kwa wananchi sio kazi ndogo. Nchi hii ni kubwa, ina wananchi zaidi ya 68 milioni, ni taifa kubwa. Samia anakwenda kuwa rais anayechaguliwa kwenye taifa kubwa lenye wananchi zaidi ya milioni 68. CCM oye! Hapa Kongei isipotee kura, isipotee kura. CCM oye! Miaka 4 hii na nusu na zaidi ya nusu aliyokaa ameniletea mabadiliko makubwa. Kipindi chake hicho cha kwanza alichokipata kikatiba, amenipa barabara mpya 10. Naomba muone umuhimu wa Rais Samia. Kipindi cha miaka 5 ambacho ninamuombea sasa na kujiombea mwenyewe na kumwombea Marianne, ni kipindi cha kazi nzito sana. Katika kipindi ambacho mtaniona huku ni kipindi hiki ambacho kila wakati nitakuja kumpata mkandarasi. Jamani, nasimama kwa unyenyekevu, naomba kura tatu. Naomba kura yangu mimi mwenyewe kama mbunge wenu, nikawasemee ndani ya bunge, nikawawakilishe, nikawaunganishe na Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini naomba kura ya mheshimiwa diwani huyu. Kwa nini namwombea kura kwa unyenyekevu zaidi? Hata mkinipa kura mimi, mkimpa Marianne, mkimnyima huyu, sina mahali pa kuombea pesa za miradi. Changu mimi nani momo, changu Marianne nani momo, kwa kufikisha shida zenu mimi nazifikisha ndani ya bunge, ndani ya serikali, yeye anawakilisha ndani ya halmashauri. Mimi sina kingine zaidi ya huu mdomo. Nde naomba wananchi wangu, wananchi wangu. Mwenye mamlaka ni huyo, mwenye pesa ni huyo. Jamani, nawanyenyekea. Kura ni tatu, tarehe 29. Ingia pale utapewa Rais Samia ni namba 1. Samia kwenye ballot paper ni namba 1. Mimi utapewa ubunge. Mimi kwenye ballot paper, angalia CCM utaiona. CCM oye, namba 2 kwenye ballot paper. Diwani yeye ana ndio na hapana. Ili nipate nguvu na ujasiri na jeuri ya kusema kwa nguvu ndani ya bunge, nipewe pesa mara moja. Kura zenu kwa rais ziwe ndio zote. Kura tatu zote ziende Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kongei oye!